Leo ningekuwa na muda nitaka nipongeze Rosse Shaboka, kwa sababu tangu nimeweka kale kasuruali, basi zote zilizofuata huku mbele amekuwa na magauni mapana mapana tu, mapana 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 mapana. Nikasema nikataka kupongeza kwamba hii ndo sababu ya kwamba mkiwemo duniani. Kwanza tu nitaka nianze maneno mazuri kwamba kwanza mimi nataka mjue tunawahubiria na kuwaonya watu wenye roho, wenye mbegu ya Mungu ndani, ambao utakapoongea hata akionekana amechukia lakini atabadilika. Kwa hiyo naamini huyu mwanamke kuna mbegu ya Mungu ndani. Huyu kuna mbegu ya Mungu ndani. Najua pengine hapa natuliza tu ni upepo, lakini kuna kitu nilishuhudia kule mtandaoni, ni kama hakukuwa na picha zenye suruali, sijui kama zimerudi saizi. Tangu tu nilivyoongea mimi picha zenye suruali kule, unaingia Google hivi, Rosse Shaboka suruali, nikaona sioni hata moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea jamii inakuwa kwenye nidhamu, kwa sababu walinzi mmesimama kwenye nafasi yenu.
Muzikeme dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi. Huku hamuamiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Muzikeme dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi. Huku hamuamiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Tanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki
Ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.